Hello. Hivi unajua ni mbinu gani za kuweza kudumisha mahusiano yako ama ndoa? Leo nitakupa tips 5 ambazo zitakusaidia kudumisha ndoa yako au mahusiano yako. Lakini kama ni mgeni katika channel yetu ya Kassa Online TV, usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kupata kila clip ambayo tutakuwa tumeiupload kwa ajili ya mafunzo zaidi dhidi ya mahusiano yako, lakini pia dhidi ya mienendo ya kimaisha. Na leo katika hizi tips 5 ambazo nakwenda kukuambia ni kwa sababu watu wengi wamekuwa hawajui ni namna gani ambavyo wanaweza wakaboresha ndoa zao na namna gani wanaweza kuzidumisha zikadumu zaidi kwa takriban miaka 10, 20 na kuendelea mpaka Mwenyezi Mungu atakapochukua uhai wao. Na tip number 1 ambayo leo nakwenda kukuambia ni ya kwanza, usitoe kasoro za mwenza wako nje. Ukithubutu kufanya hichi kitendo, maana yake tayari unaanza kumembarrass, kumdhalilisha mwenza wako, na hatimaye na yeye pia ataanza kujihisi mnyoofu, na wengine wasiokuwa na akili wanaweza kujikuta na yeye anaanza kufanya the same. Hivyo mapungufu yote ambayo umeyakuta kwa mwenzi wako, katu usithubutu kumwambia mtu, kwa sababu hana uwezo wa kuyarekebisha isipokuwa ni wewe ambaye uko ndani yake. Na mapungufu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Anasema mwenyewe katika Kiarabu anasema mkamilifu ni yeye Mwenyezi Mungu na sisi sote hatujakamilika. Lakini pia jambo la pili anasema nalotaka kukwambia ni kwamba usipeleke mashtaka yoyote yanayohusiana na ndoa yako kwenye mabaraza. Kama kuna vitu vinavunja ndoa za watu ni pamoja na mabaraza. Walio kwenye mabaraza wengine hawana ndoa, wengine shawashinda, wengine wanachukia wanaume au wanawake. Maamuzi yote yatakayotoka pale kwa sababu ya kuepusha usumbufu na kikao kiwahi kuisha. Hivyo basi hawatakuja pale kwa ajili ya kusuluhisha. Watakachokuja kukifanya pale ni kuhakikisha kwamba wanafika mwisho wa kikao na maisha yaendelee. Hivyo usithubutu kupeleka majambo yako kwenye mabaraza. Huwa mabaraza yanavunja ndoa na mahusiano mengi sana. Hata kama ni rafiki zako mko kwenye mahusiano, usiwapelekee matatizo ya familia yako au matatizo yanayohusiana na mahusiano yako. Na jambo lingine, tafuta kila namna kuboresha kipato chako. Asilimia kubwa ya mfumo wa kimaisha sasa hivi, familia nyingi zinakuwa zinavunjika na kuvurugika kwa sababu kila kitu kinahitaji fedha. Baba ukilala kila kitu kinalala. Tafuta kila namna kuhakikisha kwamba unaboresha kipato chako. Hakuna mwanamke anataka kuishi na mwanaume asiokuwa na fedha. Hivyo basi watoto wako wenyewe wakikua wanataka kuwa na fedha. Hivyo unaweza ukashindwa kuendesha familia yako kwa sababu tu hujaboresha mfumo wa kipato chako. Hivyo nakusihi uwe makini na hili. Hakikisha kila siku unatengeneza ikibidi multiple sources of income ili uweze kupata kipato ambacho kinakuwa ni passive, ni kile ambacho kiko kila mara kinaendelea kukuzalishia na kuweza kumudu maisha yako kila siku. Lakini panapotokea tatizo, ili ni tip number 4. Panapotokea tatizo, naomba na nakusihi sana wewe ndugu unayetizama muda huu, unayenitizama muda huu, basi uwe ni problem solver, usiwe problem creator. Wewe ni mletaji wa matatizo kila siku. Hebu jaribu kutengeneza mazingira, kila jambo likitokea fikiria, hivi hapa ninawezaje kulisuluhisha hili. Na hili nawahusia sana wa baba, wa kaka na wanandoa wa kiume ambao wameshakaa zaidi ya mwaka mmoja, miwili, miezi 6 katika ndoa zao. Wewe ndio mtu pekee wa kuweza kucompromise, kutengeneza mazingira ya kuisha kwa kila jambo ambalo linakuwa linakusumbua. Lakini pia jambo lingine la mwisho kabisa, kuwa mbogo kwa mtu yote ambaye anakusogelea kutaka kukuvurugia ndoa yako. Usithubutu hata siku moja kuruhusu mtu asogelee ndoa yako. Pigana, tumia nguvu kuhakikisha kwamba unamlinda mwenzi wako kwa thamani na gharama yoyote. Usiruhusu hiyo hali ije ikaathiri ndoa yako. Kama tumesema wewe ni mgeni, basi jitahidi kusubscribe katika channel yetu, lakini pia tuandikie hapo chini wewe unafikiri ni mambo gani mengine yanaweza kadumisha ndoa yetu, ndoa zetu au mahusiano yetu. Asante, mimi ni Kassa Seifu na nakuaga bye bye.